Eyo hiyo, mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media, ni kusii tu uendelee kusubscribe channel ya Fety Media kama bado hujasubscribe, kuturn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na hii ni kwa wewe ambaye bado hujawa mdau au bado hujasubscribe channel ya Fety Media, na pia ndo mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na sisi Fety Media. So kitu cha msingi ni kufanya hivyo hivyo, kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Kitu kingine ni kushare links kwa marafiki, mashikaji, jirani, ili apate kujua kupata habari kiundani zaidi kutoka hapa Fety Media, kwa sababu unakuwa unapata habari kiundani kwa uharaka na pia ni rahisi ukiwa sehemu tulivu kabisa kiganjani kwako moja kwa moja kutoka hapa Fety Media. Bana, kuna habari nzito sana ambayo nimekusogezea kiganjani kwako kwa siku hii ya leo ambayo inamhusu mwanadada hali maarufu kama Elizabeth Michael, kwa jina jingine ambayo anafahamika ni Lulu. Kweli mazito mengi sana yameibuka juu yake ndugu yetu mpenzi kabisa huyu Elizabeth Michael, na tukiona ndo mara ya kwanza tu katika maamuzi yake ya kuingia kwenye ndoa na kuolewa na kupata watoto wawili, lakini aisee, nasikitisha sana. Niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kuzungumzia swala hili kiundani zaidi. Cha kukusihi tu twende pamoja ipate kuunderstand kitu ambacho tunakwenda kuizungumzia kwa siku ya leo kuhusiana na aliyekuwa msanii wa Bongo Movie, hapa namzungumzia Lulu. E bana bro, mambo vipi?
Ah, safi kidogo.
Kwa nini kidogo?
Wewe mwenyewe si unaona kama jinsi tulivyo katika wakati huu, si unaona?
Pengine kwa jina lako unafahamika kwa jina gani, kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza kabisa angependa kukufahamu, na pia uko na dina nini hapa Fety Media?
Okay, mimi naitwa JR Austin, ni mdau wa habari na pia ni mdau wa sanaa, Bongo Movie, pamoja na masuala ya music. Yeah.
Pengine umesema unadili na masuala,
Ni mdau.
ni mdau wa masuala ya muziki na Bongo Movie. Tukija kwa upande wa Bongo Movie kwamba unazungumziaje kwa sasa soko letu la movie inafanya fanya vipi?
Soko la movie kwa saizi naweza nikasema naona kama linaanza kurudi rudi kwa sababu tofauti na hapo kati kidogo. Sasa hivi unaona tamthilia zimekuwa nyingi, ushaona, na movie zimekuwa nyingi, waigizaji wamekuwa wengi. Kuna waigizaji ambao ni chipukizi wanakuja, tofauti na hapo kipindi cha nyuma tulikuwa hatuoni waigizaji chipukizi wakija, lakini sasa hivi wamepewa nafasi na tunatarajia kufika kule level kama zamani.
Nakwambia ukizungumzia Bongo Movie huwezi ukazungumzia baba wa Bongo Movie ambaye anajulikana kwa jina watu wengi wanapenda kumuita ni huyu Steven Charles Kanumba. Na pia tunaona ndugu yetu huyu Steven Charles Kanumba alikuwa ashai kudate na huyu ambaye tunaleta habari hii sasa hivi. Namzungumzia Elizabeth Michael Lulu. Kwanza unamzungumziaje marehemu, na pia unazungumziaje watu ambao wanakuambia kwamba Bongo Movie alikuwa ameondoka nayo marehemu Steven Kanumba?
Marehemu alikuwa ni mtu poa sana na alikuwa ni mchapakazi na naweza nikasema alikuwa ni mtu ambaye anajiongeza kimataifa zaidi. Na maana angekuwa mpaka saizi tungekuwa tunacheza movie na kina Rambo, wakina Van Damme. Ya Madam Lulu namzungumzia kwa naye pia alikuwa ni naye ni anajua anaigiza vizuri, ushaona, ni mrembo ya na wakubali sana kipindi hicho alikuwa akiigiza wote da, yani movie mpaka nasisimka yani. Yeah.
Okay, nikushukuru sana sana sana. Lakini pia kuna sakata zito ambayo inaendelea likimuhusu mwanadada huyu Lulu na mwanadada hali maarufu kama Mange Kimambi kutoka kule nchini Amerika, nazungumzia Marekani. Kiukweli ni sakata zito ambayo limeshtua mioyo ya watu wengi sana sana sana. Kwa sababu mwanadada huyu Marekani ni mwanadada ambaye ni mzee wa kuleta habari fununu fununu, habari ambazo zilikuwa zimejificha na kuzipublish, kila mtu akapata kuzipata.
Da.
Kuvipata katika application yake ya Mange App. Yamezuka makubwa sana kuhusiana na habari hii. Wacha niende nikawasome kile kitu ambacho kilikuwa kimeendelea. Kwanza nikumbushe tu kwanza, mwanadada Mange alikuwa amekuja na kuposti kuandika kwamba ndugu yetu dada yetu Elizabeth Michael kasirika kwa kitu ambacho Elizabeth alikuja kukifanya, naye ni kuja alienda kumDM kwanza Mange, lakini akaona hakumjibu chochote kile. Kwa kitu ambacho alikuwa amekiamua kukifanya ni kwenda katika akaunti yake ya IG pale kwenda kujaribu kuandika hicho kitu. Naandika na nukuu kitu ambacho alikuwa amekiandika dada huyu Elizabeth Michael Official. Anaandika, sasa ni kinywa dawa vizuri havionekani.
Hiki hapa. Alianza na hii ujumbe.
Okay, alianza na ujumbe kumDM dada huyo Mange kule kwenye moja kwa moja ni Instagram DM.
Yeah.
Akaandika, da Mange shikamoo, Mange shikamoo. Najua utashuka sana na hii message, ila kusema za ukweli mi sina baya. Kaeka emoji pale ya nani kushikana mikono na kusmile. Sasa kuna story umeandika leo kuhusu virusi vyangu vya ukimwi. Mi naona kama ni opportunity ya hela. Si unajua mimi ni Mchaga? Akaeka emoji fulani ya kimanke kimeziba macho like anaona shame. Sasa kufanya kipimo live. Sasa tufanye kipimo live mimi na wewe. Lakini halafu tutafute namna kama tutadumbukiza kwenye app au wapi watu walipie kuona kipimo mpaka majibu, alafu tugawane faida. Na unaonaje dada? Unaonaje dada yangu? Akaweka question mark pale na pia akaweka kimoji fulani cha kizimu fulani. Mimi niko tayari, sina baya. Akaweka emoji ya kucheka na love love, ila tutatafuta namna ya kuiweka hii kisheria, maana wewe ukawii kuchafua hali ya hewa baada ya miamala. Hicho ndio kitu ambacho alikuwa amemwandikia Elizabeth Michael. Alimfuata DM Mange Kimambi na kumwambia hivyo. Umeona eh? Baadaye tukuja kumwona Mange Kimambi amekuja kunania hapo akiandika, ila mdogo wangu wewe una ila ninachokupendaga una akili mwaya, ndo maana enzi zetu wewe ulikuwa mtoto kuliko wenzio, ila leo wenzio wote wanaishia kulea vibenteni, ila wewe umeula. Hapa kweli tutapiga hela, ila si unajua mimi huwa napendaga kuwapa wasomaji wangu vitu vyenye uhakika. Hii ni kupima live, auto watendea haki. Si unajua siku hizi wanaoji treat na kunywa dawa vizuri kuwa wanakuwa undetected, yani kirusi hakionekani kwenye vipimo mpaka aache kunywa dawa kwa muda fulani ndio virusi vitaonekana. Kwa umeona ni vitu ambavyo watu wawili hawa wameonekana wakiwa wanarushiana. Kwa hiyo tukaona baada ya ile SMS Mange akaja akaenda kutoa appreciation kwamba okay, mdogo wangu mimi nakupendaga hapo kwa sababu una akili, kwa sababu kipindi hicho dada zako walikuwa ndo wakubwa, lakini sasa tunaona wenye wafanyeje wana life Ben 10, akizungumzia masuala ya mapenzi sasa hayo life Ben 10, lakini ndugu yangu wewe umehula. Hivi unazungumzia swala hili la Mange Kimambi na Elizabeth Michael kurushiana mambo kama haya?
Kiufupi ni kwamba Mange amekosea kwa sababu hata kama ni kweli ama sio kweli, hivyo ni vitu vya mtu.
Kiukweli sio sahihi kabisa kuja kupublish bila ridhaa ya mwenyewe. Kiufupi hata naona kisheria haiko sawa kabisa. Pengine nadhani Mange huwa anatafutaga nini?
Sasa ndio kama hivyo wanakwambia ukipata habari lazima uende kwenye app yake na maana ukalipie.
Mange.
Sasa sijajua kama ameweka hela mbele kuliko utu au vipi.
Na huwa inasemekanaga huyu dada habari zake zinakuwa za ukweli, inasemekana.
Labda
Pengine nadhani kuna ukweli katika hili.
Mimi sijajua kwa sababu mimi sijathibitisha kwa chochote kile kupitia kwa upande wao wote wawili. Ya, ila mimi nataka hapo tu tuachie kwa watazamaji wapate kucomment hapo chini ili tupate kujua.
Sawa basi, mimi nikushukuru, na kwa sababu umependekeza hilo, ningeomba siku ya leo tufungie, uambie cha kufanya hapo watajua.
Okay, mtazamaji wa Fety Media ambaye unatusikiliza na kututazama, nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.